Bungoma oye! Mose baba, keti chini, kuna swali nataka kuuliza hapa. Mnaniona vizuri? Katikati mnaniona vizuri? Pale juu Asikwana House mnaniona vizuri? Kwa reli pale mnaniona vizuri? Hapo mnaniona vizuri? Na hapa je, juu ya mitambo mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa wale ambao hawajui historia yangu, mimi nimeanza siasa zangu kwa hii kiwanja. Kuna wakati ambapo nimejaribu kuwa mbunge wa Kanduyi. Hawa jamaa wa Kanduyi wakaniambia, wewe Sifuna, tutakutuma Nairobi. Nikajikuta nimekuwa seneta wa Nairobi, nikapata baba Raila Amolo Odinga akanipatia majina mengine. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache. Lakini nyinyi watu wa Western mnajua, baba akikufa unasikia mtu amehepa na mjane, wameingia wameuza ng'ombe zake, wameingia kwa store wameuza mahindi ya watoto. Wale nzige waliingia ndani ya chama cha ODM, wameninyang'anya mataji yote ambayo baba Raila Amolo Odinga aliniwachia. Lakini kwa sababu naamini Mungu mmoja aliye juu aliyonitoa hapa kufika nafasi ambaye niko ndani, najua chini ya miezi 12 yote yaliyoliwa na nzige nitarejeshewa. Kwa jina la Yesu natumaini watu wa Bungoma mnajua kina nzige ni nani. Nyinyi mnajua nzige ni kina nani? Nani walininyang'anya vitu yangu? Mnawajua, mnawajua, mnawajua. Sasa mimi nataka niwape moyo watu wa Bungoma. Walisema hapa Bungoma ati sijui ni ngome ya nani. Walisema ni ngome ya nani? Mimi nataka niwaulize kwa sababu tumetembea Kenya mzima, tumeweka kikosi pamoja, kikosi moja hatari sana. Mulinituma kule, nimeenda mpaka kule Taita Taveta. Natembea na kijana mdogo sana anaitwa Mwashako, mbunge wa Wundanyi. Taita Taveta hakuna kura ya William Ruto. Mumeenda, mumeniona niko na Mheshimiwa James Orengo na Mheshimiwa Babu Owino. Tulikuwa na Babu Owino Kisumu na James Orengo, kule hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Umasaini, mulituona hamkutuona? Muliniona Narok, muliniona Kitengela, huko hakuna kura ya Kasongo. Nimeenda huko Makueni, nimetafuta Mheshimiwa Kimilu ambaye ni mbunge wa Kaiti, amenitembeza huko, hakuna kura ya Kasongo Ukambani, pamoja na Mheshimiwa Patrick Mavoko wa Makueni yuko hapa, atawaambia hakuna kura ya Kasongo kule Mavoko. Nimewaletea mpaka yule ambaye alikuwa governor wa Meru, Mheshimiwa Kawira Mwangaza, na yeye pia nzige walimfikia, yuko hapa, atawaambia Meru hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Nakuru, tumeenda sehemu nyingi katika taifa hili letu la Kenya. Niko na ripoti yenu watu wa Bungoma, hakuna kura ya Kasongo mahali popote. Kuna wakora wachache wanatoka hapa Bungoma, wanakuja Nairobi, wanaambia Ruto ati kura yake iko hapa Bungoma. Bana befwe mulembe mulambonanga bulayi nenyilemba rebe busa kangali kangali omwana wenyu anyala khuba bali niye yesi ali khwidebe balamuwana ekura aundu andi. Mumesikia vile mheshimiwa anatembea amewaambia hii kitu imeiva ama haijaiva? Imeiva haijaiva? Sasa Kenya mzima inangojea wasikie watu wa Bungoma mnasemaje. Nataka leo, ngoja tu ndio atapigia simu. Bungoma mnasemaje?
Hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka niseme hapa Bungoma, mimi sina deni yenu, nyinyi ndio mko na deni yangu, kwa sababu tangu nianze siasa mumesimama na mimi wakati huu wote ambao nimekuwa mwanasiasa. Ona, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumejipata katika nafasi hii. Mlinijua kama katibu wa chama cha ODM. Hakuna mtu ambaye alitarajia kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa pale kufanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwa rais wa nchi hii. Sasa wale ambao hawajui, siku ile baba amekufa, tulikuwa tumepanga mkutano kule Kajiado. Nikapata message, nimeambiwa Amolo ametuacha. Ilinivunja moyo sana, tukafunga mkutano wa Kajiado, sisi wote tukaenda kwa Mama Ida Odinga. Tukangojea Oburu, alikuwa anatoka Kisumu, akakuja, tukapelekwa pale State House. Kufika State House, munajua mimi nilifikiria Oburu ndiye atatangaza kwa taifa kwamba baba ametuacha as the head of the Amolo family or the Odinga family. Nikafika pale wakaniambia mambo ya state protocol, ati Kasongo ndio anatangaza kifo ya baba. Iliniuma sana, iliniuma sana, ilinivunja moyo, kwa sababu miaka yote Kasongo amekuwa akijaribu kumwangamiza baba Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye baba mwaka wa 2023 tukipigana mambo ya unga. Nani alikuwa anapiga baba tear gas kule Embakasi South? Si ni Kasongo? Si ni Kasongo? Sasa hii anajifanya ati yeye ndiye alikuwa rafiki wa karibu wa baba Raila Amolo Odinga. Wakati mimi bado nimejaa na majonzi, naambiwa Sifuna, leta passport yako, wewe ndio utaenda kuleta huyo rafiki yako Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Nimejikuta kwa ndege na watu ambao ni nzige, wale ambao walikuwa wanamwandama baba Raila Amolo Odinga wakati huu wote, ndio mliona nilikuwa nalia machozi kwa hiyo ndege, kwa sababu nikiangalia mimi sioni marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Siku gani Murkomen alikuwa rafiki wa baba Raila Amolo Odinga? Siku gani? Sasa yeye ndiye anaenda kuleta mwili. Bwana, watu wetu, acha niwaambie tu, kama sijawahi lia kwa maisha yangu, hiyo ndege nililia. Nililia sawa sawa. Tukafika Mumbai, tukaleta baba yetu. Mimi kushuka, nasikia wakora tayari wameandaa mkutano wa chama, ati wamemweka Oburu, yeye ndio party leader wa chama cha ODM. Na wakati huo sheria ya chama cha ODM iko pale na manaibu watatu wa baba Raila Amolo Odinga, akiwemo Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Abdul Swamad na Mheshimiwa Simba Arati, governor wa Kisii. Matarajio ya wanachama wa ODM ilikuwa kwamba hawa watatu waketi waseme, wewe unaweza kufanya mwezi moja, mimi nifanye hiyo ingine, alafu nini tufanye uchaguzi. Tumejaribu kupambana. Katika mazishi ya baba nilitoa ahadi, mimi sitokuwa mwenye kuvunja chama cha baba Raila Amolo Odinga. Nikisimama hapa Bungoma, I am very proud kwa sababu I kept my promise to my boss. Ni wao wamenifukuza mimi, sio mimi nimevunja chama cha ODM. Sasa ni dhahiri kwamba hawa watu wameuzia chama Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo nataka niombe ruhusa yenu hapa Bungoma leo. Nataka niombe ruhusa yenu hapa Bungoma. Wale wote ambao mlikuwa mnaamini chama cha ODM, si mturuhusu tutafute njia ingine.
Niko tayari kulipa gharama, sita.
Bungoma oye! Matatizo yangu yote ndani ya chama cha ODM yalianza wakati niliposema sera za chama cha ODM haziambatani na sera za chama cha UDA. Hatufanani na William Ruto, hata ukiniangalia mapua yangu na yake. Hii mnaona tunafanana Kasongo? Hii masikio inakaa kama ile yake. Sera zetu hazifanani. Maanake chama cha ODM kimejengwa juu ya misingi ya kulinda haki za kibinadamu, kulinda demokrasia. Lakini unataka kuniambia ati mimi Sifuna naweza kufanya kazi na mtu ambaye anaweza piga tear gas ndani ya kanisa? Haiwezekani. Siwezi kufanya kazi na mtu ambaye anasema vijana wapigwe risasi kwa mguu.
Mimi hiyo siwezi kufanya. Siwezi kufanya kazi na mtu ambaye anaibia wananchi wa kawaida, alafu anakuja hapa anawadanganya na vitu ya empowerment, anawaletea pesa wakati amewawekea ushuru. Nataka nishukuru viongozi hapa wa Bungoma hawa. Viongozi wa Bungoma wakianza na Jack Wamboka na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Hawa ni viongozi wa kweli hapa Bungoma, kwa sababu wakati Kasongo amenunua bunge nzima ati wapitishe finance bill, hawa wanaume wawili walisimama na nyinyi. Na mimi najua tukilinda mwananchi, mwananchi atatulinda, si ndio? Hawa wapigiwe kura, wasipigiwe kura, wapigiwe wasipigiwe. Nataka kwa njia spesheli nimshukuru gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Komando George Natembeya. Unajua hawa watu walikuwa wanafikiria ati mimi na Komando tutagombana. Hawakujua tunaweza toa timu moja ya kutoka jamii yetu hii tupambane na huyu Kasongo. Mheshimiwa Komando, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wananchi wetu hawa tukiwa hapa nyumbani kwetu, nataka niseme asante sana kwa sababu ya wewe kusema utaweka kando azma yako ya kuwa rais, ukasema utasupport mtoto wenu Mheshimiwa Sifuna, kwa sababu akiingia hata na wewe umeingia. Sio kwa sababu mimi ati ni mzuri kushinda Komando, si ati Komando hawezi kuwa rais, lakini amesema ndio tumalize ile kasumba ya kuvurugana hapa Western, turangisie mmoja na akiingia sisi wote tumeingia. Pigia makofi Mheshimiwa Komando. Niendelee nisiendelee? Sasa vile nimewaambia, tumetembea na hii kikosi mzima hapa. Kusema ukweli, Ruto hana njia ya kurudi ndani ya State House. Hana njia. Hana njia. Na nyinyi nataka mkae ngumu, mkae ngangari, mfuate ule mfano ambao uliwekwa na ndugu zetu wa Kabuchai, mfuate na ule mfano ambao umewekwa na ndugu zetu wa Ol Kalou, ya kwamba kila mtu ajue kwamba ni haki yake kupata maendeleo. For as long as unalipa ushuru, kujengewa barabara is not a favor. Na sisi hatutapigia mtu makofi kwa kufanya kazi yake. Lakini William Ruto, watu wa Bungoma wamesema ni kuambie kabla ya uchaguzi wa 2027 pia wanakudai mitungi ya gas. Mitungi ifike isifike, ifike isifike. Wanakudai viatu vile ambavyo ulipeana huko Ol Kalou. Wanataka utuletee meli zetu. Moja tutaweka hapa Khalaba, ingine tuweke Kitinda, tuiangaliange tu ikizunguka, lakini meli ni yetu. Ama namna gani? Ama namna gani? Tunasikia ulifungia kila mtu transformer kule Ol Kalou. Hata sisi saa hii hatutaki kugawana transformer, nipate yangu natembea yake, hao wote kila mtu apate transformer yake. Kumbe wa Kenya hii vitu iko tu, wanajaribu kutuambia maendeleo haiwezekani, kumbe inawezekana. Wanataka kutumia hiyo maendeleo kama ile nini inaitwa nini, mahindi ya kurushia kuku, ati tuwapatie kura. Mfanye ile kitu watu wa Ol Kalou walifanya, si ndio? Wangapi wanasema pesa ikuliwe, lakini kura tutapiga mahali ambapo tunataka. Sasa mimi nataka nikamilishe kwa kusema nimekuwa hapa Western, tulianza kule Busia, wamekubali. Tumeenda Kakamega, wamekubali. Tumeenda Vihiga, wamekubali. Mnajua wamengoja kina nani? Balindile nanu enywenywe enywenywe palimbere mwana, mutatembea na sisi, munanichocha, munanichocha. Hii ni moto ya masakari, ni ya masakari, ni ya magazeti. Nitageuka nikute mmehepa. Tuende mpaka mbele, tuende mpaka mbele, tuende mpaka kwa debe, tukutane na huyu mtu mundu.
DJ, huyo ni DJ wa baba. Tuliondoka na DJ, tukaondoka na wananchi, tumeondoka na kila kitu. Mungu ako pande yetu, sio?
DJ Spider-Man.
Asante sana DJ. Jambo la mwisho, mimi nataka muamini kwamba safari hii tunaweza kuifanikisha. Walisema hatuna pesa. Leo tumetoka Kitale, tumefika Kiminini. Leta hiyo debe ya hiyo pesa. Ngoja kwanza, kuna debe ya pesa tumepewa na wananchi wa Bungoma. Nataka muone vile imejaa ma 50 bob na matembo.
Pesa, pesa lako. Pesa, pesa lako. Pesa, pesa lako.
Munaona hii debe iko na pesa ya watu wa Kiminini, iko na pesa ya watu wa Kamukuywa, iko na pesa ya watu ya Kimilili. Wamesema Sifuna, tutakuwekea mafuta ya kutembea Kenya mzima. Ndoo imejaa, haijajaa? Unaona vile imejaa, na wengine wanazidi kutuma kwenye paybill yetu. Asanteni sana kwa sababu watu wa Bungoma nimeona pesa yenu ni moja, alafu ndio akuwa anakuja State House kila siku kukunywa chai hapo asubuhi. Hiyo kazi hatufanyi, si ndio? Tutaendesha kampeni yetu kwa msukumo wa wananchi, na nawahakikishia kwamba tukiingia pale, hata nikipunguza bei ya mafuta na shilingi 10, nimesharudisha bei yenu, si ndio? Nitakuwa nishalipa. Haya, asante sana. Nikiweza kutoa hii housing levy ambayo inanyanyasa wananchi, si nitakuwa nimelipa deni yenu? Kwa hivyo nataka muamini kwamba Mungu yuko kwenye hii safari, na for as long as nyinyi wananchi mtasimama nyuma yetu, sisi hatutawaangusha. Asanteni sana na Mungu awabariki Bungoma. I will always be your son and I will make you proud. Thank you very much and God bless you. Mheshimiwa Natembeya, endelea.
Mheshimiwa Osotsi kuja. Mheshimiwa Osotsi, kati ya wale ambao walianzisha Linda Mwananchi, Senator wa Vihiga, incoming governor wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Mheshimiwa Osotsi, kati ya wale
Kwa ufupi, ya kwanza, hii safari ambayo nataka munisikize vizuri, tulianzia pale Kakamega, ile hoteli inaitwa Golf Hotel, ambapo baba miezi 3 kabla fariki alikuja pale kwa mkutano ya chama cha ODM, na pale walikuwa wamepangia Sifuna njama, walikuwa wamepanga njama ya kumpigia kelele Sifuna, lakini kufika pale, wakati Sifuna alisimama kuongea, badala ya kupigia haya, na msianze kutoka Sifuna ako hapa, ende atafunga hii mkutano. Babu anakuja, ngoja sasa. Sikiza, mimi ndio nitaita babu, nitamuita. Sawa sawa. Sasa munisikize, mimi ndio nashindana na Sifuna. Nasema kwamba hapo ndio sasa baba alisema msemaji wa chama cha ODM ni Sifuna. Mheshimiwa gavana wa Kisumu ambaye ni mzee tunaheshimu kama Orengo hapa, akasema kwamba Sifuna is the future leader of this country. Mnaona hiyo muoni? Si mnaona? Na tumeenda hivyo mkutano yetu ya kwanza kule Busia, wakasema sisi ni moto wa karatasi. Hiyo moto ya karatasi imeanza kuwachoma. Ndio unaona Kasongo ameogopa. Mpaka ameogopa, ametuma sasa wazee watembee hapa na pesa. Si hao wazee mnawajua? Mnawajua? Ati wanatembea.
Watu wa Bungoma na watu wa Western, tunataka tuwaambie hivi, mkipata hiyo pesa mchukue, mkule na muweke kwa paybill shilingi 10 ama 20 ama 50 ama 100, si ndio? Alafu akishaenda muulize mtungi yetu ya gasi iko wapi? Mattress yetu iko wapi? Meli yetu iko wapi? Kila kitu yetu iko wapi? Nataka kusema hivi leo, kuanzia leo, mtu yoyote ambaye atakuja kwa jamii yetu kwa mambo ya siasa lazima apitie kwa Edwin, lazima apitie kwa Edwin, na atakuwa amepata kibali kutoka kwa Komando, amepata kibali kutoka kwa Osotsi, amepata kibali kutoka kwa Boni Khalwale, na amepata kibali kutoka kwa Uno na Odinga na wengine, kwa sababu sisi raundi hii sisi pia tunataka hapo mbele. Watu wa Bungoma niulize, mnataka Sifuna apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Nataka mseme kwa sauti Kasongo asikie. Mnataka apewe kiti gani? Na sisi tunasema hivi kwamba Sifuna atatafuta marafiki, lakini atatafuta marafiki kama yeye pia ni presidential candidate, akae na wengine kama ni candidate. Mambo ya kupelekwa hivi hatutaki, si ndio? Mnakubaliana na mimi? Na sisi tunaenda kutengeneza chama. Hiyo chama Orengo atakuwa ndani, hiyo chama Babu atakuwa ndani, hiyo chama Sifuna atakuwa ndani, hiyo chama mimi nitakuwa ndani, hiyo chama kila mtu wa Linda Mwananchi wenye watakuja hapa watakuwa ndani, si ndio? Natembeya atakuwa ndani, na tutasonga mbele, si ndio? Na nyinyi wote mtakuwa ndani. Wangapi watakuwa ndani? Nione kwa mkono.
Asante sana, asante sana, asante sana. Vijana ria, vijana ra, wazee tirim, wazee.